Kwanza kubwa kuliko yote, nataka niwaombe uchaguzi usitugawe. Tangu nimekuja Kagera nimeimba na kuhubiri umoja, nikiwa naendelea kuishi na kufanya kazi Kagera na hubiri umoja, na siku nitakayokuwa na waaga nitawahusia kuendeleza umoja. Umoja ndiyo ngao yetu. Wazungu wana usemi wao mmoja, wanasema divide and rule, tugawe ututawale. Ukiona mtu yoyote anashinikiza kuwagawanya, huyo anataka kuwatawala yeye. Lakini ili msitawalike kirahisi, mbaki kwenye mfumo, mbaki kwenye reli, endeleeni kuwa wamoja na kushirikiana kwa pamoja. Mkifanya hivyo mtafanikiwa sana. Nimesikia hapa mbwembwe mbwembwe nyingi zikisemwa. Binafsi yangu mimi niliye mkomavu na mwenyeji sana kwenye heka heka za siasa, mimi naona hizo ni mbwembwe za kawaida sana kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na nataka kuwaambia wale wapambe, wala hata msidanganyike, ni utamaduni wa kawaida kabisa. Hawa wanakwenda kuchuana, wako wangapi? 14. Wako 14. Kwa wale viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwao wao hii ndiyo fahari yao, kwa sababu wote 14 ni askari makini wanakwenda kuzitafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja anavyotengeneza makundi yake ya wapambe, anatengeneza mapenzi na mahaba makubwa kwa jamii ya Wanabukoba kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini ni utaratibu wetu ulio wazi na wa miaka yote. Baada ya kumaliza kura za maoni akapatikana mshindi mmoja, makundi yote yanaungana, linabaki kundi moja, kundi la Chama cha Mapinduzi, kutafuta kura za yule aliyepitishwa. Kwa hiyo haya mengine yote hayana sababu ya kutugawa. Makundi kwenye chaguzi ni vitu vya kawaida, lakini humalizwa baada ya kura, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Ndugu mtabaki kuwa ndugu, marafiki mtabaki kuwa marafiki, kazi iendelee na maisha yaendelee na Bukoba iendelee. Wakati nataka kuhitimisha kidogo, nilitamani leo nitoe somo dogo la kuwahabarisha umma juu ya majukumu ya mkuu wa mkoa. Majukumu ya mkuu wa mkoa, unapopewa hii kazi unaambiwa majukumu yako unayokwenda kutekeleza ni haya yafuatayo na sio mengineyo. Sasa naomba myasikilize kwa makini. Jukumu langu la kwanza ni kusimamia usalama katika kipande hiki cha eneo nililokabidhiwa kwa mustakabali wa mazungumzo haya, ni kusimamia usalama wa mkoa wa Kagera. Jukumu langu la pili ni kusimamia shughuli zote za serikali ndani ya mkoa kukiwa na wataalamu, watendaji na viongozi mbalimbali. Jukumu langu la tatu ni kuzisimamia halmashauri za wilaya pamoja na manispaa. Jukumu langu la nne ni kusimamia utekelezaji wa sheria na amri halali za serikali. Utekelezaji wa sheria na amri halali za serikali. Ndio maana mtu asipolipa kodi ni jukumu langu, mwizi akiiba ni jukumu langu, kwa sababu hizo zote ni kinyume na sheria na amri halali. Leo hii ikitolewa amri kwamba mwisho kutembea ni saa 2 usiku, litakuwa ni jukumu langu kuhakikisha saa 2 usiku watu wote wamelala. Kagera oye! Hizo si ni amri halali, ili mradi tu iwe halali. Lakini mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya mkoa, na kwa maana hiyo ni mbeba maono, natakiwa kusimamia maono, mikakati na mipango yote ya kuendeleza mkoa wa Kagera, nikisaidiwa na wadau mbalimbali ambao tumewateua kutushauri. Kwenye haya majukumu niliyoyataja, siasa imo? Wakubwa, kwenye haya majukumu niliyoyataja mmesikia siasa?
Hapana, kwenye majukumu yangu jukumu la siasa halimo. Na ndiyo maana pamoja na kwamba mimi nipo, lakini ameletwa kaka yangu mwenezi wa mkoa, kaka Hamimu, kuja kuzungumzia siasa. Yeye mneki, katibu wa mkoa na mwenyekiti ndiyo wenye dhamana ya kusimamia masuala ya chama na ya kisiasa ndani ya mkoa wetu. Na mimi sina shaka nao, naamini wanatosha sana. Makofi mengi kwao viongozi wetu wa chama wa ngazi zote. Sasa Chama cha Mapinduzi, mimi kwanza niko hapa kwa mujibu wa katiba. Katiba inatamka uwepo wa mkuu wa mkoa ambaye atateuliwa na Mheshimiwa Rais kumwakilisha katika mkoa husika. Kwa hiyo mimi ni mkuu wa mkoa niliyeteuliwa na Rais kumwakilisha katika kipande hiki cha mkoa wa Kagera. Kwenye chama na kwenda kutafuta nini? Chama cha Mapinduzi ndicho kilichotoa ilani yake, kikainadi, kikaiuza, ikakubalika, na ninyi nyote mlioko hapa mkawapa kura, mkakipa dhamana ya kuongoza nchi hii na kuisimamia serikali. Sasa mimi kwa sababu ni msimamizi wa shughuli za serikali, napewa cheo cha kuwa kamisa. Labda niseme tena, kamisa maana yake nini? Kamisa ni kiunganishi baina ya chama na serikali. Wajibu wangu mkubwa ni kwenda kujibu maswali kwa Hamimu na viongozi wengine wa mkoa juu ya utekelezaji wa ilani. Umefanya nini kwenye barabara? Mmefanya nini kwenye maji? Mmefanya nini kwenye umeme? Mmefanya nini? Ndiyo jukumu langu. Na kwa mustakabali huo, Hamimu akiwa hapa ni bosi wangu asiyetiliwa mashaka. Nije sasa kwenye utafutaji wa kura. Utafutaji wa kura una maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kadri tunavyofanya vizuri kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kipindi kilichopita, ndipo tunavyoweza kuongeza ushawishi kwa wananchi kukipigia kura tena Chama cha Mapinduzi kwa sababu kimetekeleza ilani yake vizuri. Mmenifahamu uzuri? Mmenifahamu eh? Sasa namna ya pili ya utafutaji wa kura ndiyo ile ya kunadi, kushawishi, kutoa mazungumzo matamu ya kuwashawishi wapiga kura wakichague Chama cha Mapinduzi. Ikifika upande huo, mimi si mtaalamu. Hapo ndipo kina Hamimu wanapoingia. Si mliyasikia mazungumzo ya Hamimu yalivyokuwa matamu? Sasa kwa sababu tuna wapambe wengi ambao hata siasa yenyewe hawaijui, wanatuvuruga. Wanahamisha maneno, yanatoka huku yanarudi huku, yanakwenda huku yanarudi huku, elelelele, pete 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 pete. Za nini choko choko?
Na mimi hapo kama Taufiki kwa kweli.
Kwa kweli msituvuruge, tuacheni tufanye kazi. Nimesema mwisho wa siku sisi sote ni kundi moja. Oye! Kwa kweli msituvuruge na msituvurugie siasa. Mnaingiza umbea, majungu, fitina, uchokozi, uchochezi. Tumewabaini na hatuwataki. Hatuwataki wachochezi, tumewakataa. Acheni umbea. Watu wote wana haki ya kugombea na lazima waruhusiwe kugombea na lazima waachwe wagombee. Na mimi leo nataka niwafundishe, kwa sababu mimi ni mama, nitatolea mfano wa sisi wanawake. Sisi wanawake, zamani bibi zetu walikuwa wakisikia waume zao wameoa, wao wanapata changamoto za afya ya akili. Sisi wa sasa hivi tukasema hamtupati ng'o, tutabanana humo humo. Sasa tunachofanya ni nini? Ukisikia mke mwenzio kapika vitumbua, we unapika mandazi.
Ukimwona kavaa dira la Mchina, we unapiga Msomali. Ukisikia kapika chapati za kusukuma, we unapika za maji za mayai. Mpo hapo? Mpo nyonyo? Kwa hiyo na nyie wanasiasa mnaogombea, chuaneni kwa mbwembwe, pigeni mbwembwe zenu. Kila mtu kwa zake, kila mtu kwa mitindo yake, kila mtu kwa mihangaiko yake. Kunung'unika ni kufeli, kushtaki shtaki ni kushindwa, kulaumu ni kupungukiwa, kutojua siasa. Kila mtu apambane. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha Bukoba imetulia tuli kama maji mtungini. Ndugu zangu, kwa muda mrefu sana tumesifiwa sana. Kagera imetulia, Kagera inaendelea kwa kasi, na kwa kweli tumefanya vizuri katika mambo mengi sana. Tumekuwa wa kwanza Mwenge kitaifa, mkoa umekuwa wa kwanza, wilaya yetu ya Muleba imekuwa ya kwanza, makusanyo ya kodi TRA tumeingia 5 bora, halmashauri zinazofanya miradi vizuri Kagera imeingia wilaya ya Ngara ikatoa kikombe. Halmashauri zinazokusanya mapato ya ndani vizuri Kagera ikaingia kwa wilaya zake mbili kuingia top 10, Muleba ikawa ya 5 na Misenyi ikawa ya 7. Jamani, mpo? Hayo yote ni matokeo ya kazi nzuri. Na hata nilipokwenda Misenyi nilisema tunajua mwenyekiti wetu amekwenda kwenye kinyang'anyiro, lakini kwa kweli tutamkumbuka sana. Mwenyekiti oye! Misenyi oye! Muleba mwenyekiti simama na DC. Mwenyekiti oye! Na DC oye! Haya ndiyo mambo tunatakiwa tunapokutana tujivunie maendeleo. Na haya yote yalifikiwa kwa sababu nilifika, cha kwanza nilichopambania kilikuwa kuwaunganisha. Nikawaimbia nyimbo, nikawachezea ngoma, nikafanya kila jambo, na naendelea kuamini umoja wetu ndiyo nguzo yetu. Msirubuniwe na yoyote. Endelezeni huu umoja mzuri tuliouanzisha. Endelezeni mshikamano tuliouanzisha, na matunda yake tutayaona. Hii siasa ni vuguvugu la kupita tu sana sana mpaka kufikia Agosti 3. Baada ya hapo tuko timu moja kama nilivyosema, tunalisongesha. Ushindi CCM ni lazima mpaka kieleweke.